Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumapili, tarehe ni 20 mwezi ni wa 3 mwaka ni 2022, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi mezani kabisa hapa naanza kufungua kurasa na ile gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa katika habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba majeruhi wasimulia ajali iliyoua 23 huko Morogoro. Okay, yao ni majeruhi wasimulia jinsi ajali ilivyoua watu 23 huko Morogoro. Okay, hapa katika habari kuu inatujuza kwamba baada ya kurejea hai, Mbowe alia na Sabaya afichua alivyolalamikia utetezi wake, adai wananchi wameumizwa. Okay, Mbowe alia na Sabaya. Hapa inatujuza kwamba Samia ataka uwajibikaji wa nidhamu. Okay, naam. Tugeuza nyuma gazeti lako la Mwananchi, tuachane nalo mezani na kuleta gazeti lako hili la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani. Nalo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba ASEC versus Simba, hilo ni kombe la shirikisho ambayo inapigwa leo saa 1 kamili usiku. Okay, hiyo ni ASEC vs Simba Sports Club. Hapa inasema kwamba tunatibua kundi, hiyo ni Simba ya pania rekodi ushindi ni milioni 800 mezani. Okay, kufuzu WC leo ni Botswana U17 versus Tanzania U17 ambayo game itapigwa saa 9 kamili mchana. Huko nako Dar es Salaam Yanga African yasema raha jamani, Mayele tukimwona hapo, hiyo ni dozi zinaendelea, JK ashuhudia. Hiyo ni baada ya Dar es Salaam Yanga African kutoka kifua mbele kabisa kwa mabao mawili. Katika bali picha hapa tukimwona ni striker huyo ni Jose Mayele. Okay, mezani na kuleta gazeti la Habari Leo. Habari Leo katika habari kuu kabisa hapa kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba serikali yaongeza umiliki wa hisa kwenye madini. Samia asema safari bado ni ndefu, ashukuru wanawake kwa kumuunga mkono, aimiza amani na mshikamano. Okay, inapendeza. Huko nako mjamzito asimulia alivyonusurika ajali iliyoua watu 24. Okay, naam, hapa anasema kwamba Dr. Mwinyi naye ampongeza kutimiza mwaka mmoja. Okay, huyo ni Mpango apongeza viongozi wa dini kudumisha amani. Okay, habari leo nigeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Serengeti Girls kazi moja tu uko Botswana. Huku nako filamu ya Royal Tour ya gharimu bilioni 7. Taifa pia utaipata katika kurasa wa 21. Huku nako Yanga haizuiliki, JK ampongeza Samia maendeleo ya michezo. Okay, inapendeza. Kunako Simba kufa au kupona leo. Okay, hiyo ni Simba Sports Club versus ASEC. Mezani na kuletea gazeti hili la Nipashe. Nipashe siku ya Jumapili hii katika habari kuu hapa inatujuza kwamba chanzo cha vifo vya samaki Mto Mara chatajwa. Ni vipi? Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Kunako Rais Samia afunga mjadala wa Lissu, ni kuhusu usalama wake atakaporejea, atoa maagizo makali matumizi fedha za serikali. Okay, huko na Mbowe apokewa kishujaa nyumbani. Hapa tunaona katika habari picha, huyo ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe apokewa kishujaa nyumbani. Huko nako Askofu Kilaini apongezwa kuhamasisha amani na upendo. Okay, inapendeza. Nipashe tugeuze nyuma upande michezo na burudani hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Yanga tumewazidi hapa. Ni vipi? Ukizama ndani utapata taarifa kiundani zaidi. Huko nako Simba ya saka rekodi mpya, yajipanga kutinga robo fainali ugenini kwa kuifunga ASEC Mimosas. Lakini nini? Ukizama ndani utapata taarifa kiundani zaidi. Mezani na kuletea gazeti lako hili la Mzalendo. Mzalendo kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba miili waliofariki ajalini Morogoro yatambuliwa. Huko nako Dr. Mpango aipa NHC kazi ujenzi nyumba bei nafuu. Okay, huko nako rais wa viwango vya juu, rais wa viwango vya juu ni kutokana na utendaji kazi wake Rais Samia. Spika Dr. Tulia asema amevuka viwango vya bajeti. Hivyo rais mwenyewe apiga simu mubashara ataka mshikamano kitaifa, matumizi bora ya fedha. Okay, kunako shaka ataka nguvu moja kumuunga mkono rais. Okay, Mzalendo kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Real Madrid Barcelona mechi ya jasho na damu. Okay, hiyo ni vinara wa ligi kuu huko Hispania Real Madrid leo usiku watakuwa ni wenyeji wa mahasimu wao au Barcelona katika uwanja wa Santiago Bernabeu. Okay, huko nako pambano Simba inashuka nchini Benini kupambana na ASEC Mimosas katika kombe la shirikisho Afrika. Kikwete naye aisifu mafanikio ya Rais Samia sekta ya michezo. Okay, jamvi la habari ndilo gazeti nalo hapa mezani kurasa zake za mbele katika habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Hamadi Rashid aipa Chadema makakamavu, amshangaa Mbowe kwa kuwa kigeugeu licha ya mazuri aliyofanya Rais Samia, asema hana shukrani hata baada ya kufutiwa mashtaka ya ugaidi. Ampongeza Rais Samia kwa urekebishaji mengi yaliyokosolewa awamu ya tano. Okay, kunako Dr. Mpango, mwaka mmoja Rais Samia, taifa limeendeshwa kwa utu, amani na mshikamano. Okay, hivyo Rais Samia awalilia 13 waliofariki kwa ajali kule Morogoro. Utaifanya kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Jamvi la habari tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba hesabu za Simba kutinga robo fainali ziko hivi leo, wanashuka dimbani kuwavaa ASEC Mimosas ugenini. Okay, inapendeza. Kuna kocha Nabi ataja mambo matano ya Mayele. Okay, huyo ni kocha Nabi ataja mambo matano ya Mayele. Huku nako Sunday News ndio gazeti ambalo nalo hapa nalo katika kurasa zake za mbele inatujuza kwamba Samia calls for team work. Okay, Samia calls for team work. Huku nako Mpango champion for peace unity. Huku nako Mwinyi hails Samia explain leadership. Okay, hiyo Sunday News. Tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Simba ready to finish off ASEC. Okay, naam, Three National Tour Award for winners unveiled. Okay, naam. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti nakuta siku ya leo, siku ya Jumapili tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukusomea vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie Jumapili njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.